Asante Yesu Kristo, muumba wa yote, muweza wa yote. Tunasema uinuliwe kwa maana wewe ni Mungu unayeweza. Umetulinda kila wakati kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya pili ya Jumapili ya leo. Tunasema utukuzwe kwa kutulinda, kwa kutupatia afya, kwa kutuwezesha kuona siku ya leo. Baba, pokea sifa, pokea shukrani, pokea utukufu. Naomba Baba uliongoze neno hili na kulifundisha, malaika wako watakatifu wawe mahali hapa. Naomba Roho wako Mtakatifu na aliongoze na kufundisha neno hili. Kila takalolitenda na kulinena liwe lina uvuvio wa Roho wako Mtakatifu. Na kila mpango wa giza ambao unaweza ukasimama kinyume na neno hili, nasema Baba washinde na wateketee katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo letu la leo ni tubuni dhambi zenu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni dhambi zenu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Narudilia tena. Somo letu la leo linaenda kwa jina la tubuni dhambi zenu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tunaanza kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wake wa 2, anasema hivi: tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndugu zangu mnaonisikiliza, maneno haya, aliyenena maneno haya ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alizaliwa naye kwa njia ya miujiza. Sote tunajua jinsi gani Yohana Mbatizaji alivyozaliwa. Sote tunajua jinsi gani Yohana Mbatizaji baba yake alivyokuwa kuhani, ambaye kuhani tasa, akaenda hekaluni kutoa zabihu na akakutana na malaika Gabrieli, akapewa ujumbe wa kupata mtoto. Mke wake naye hivyo hivyo, hadi mwisho wa siku. Kwa kuweka hadithi kuwa fupi, sitaki kuelezea sana hapa, wakazaa mtoto anayeitwa Yohana Mbatizaji. Alipozaliwa yeye hakuwa ni Yesu Kristo, bali Yohana Mbatizaji alikuja ili kutengeneza njia ya Yesu Kristo. Unajua sisi ambao tunaimba nyimbo hizi za Injili na wengine wanaofanya online marketing, yani soko ya online, ni rahisi sana mtu kuangalia kitu chako kama akiona kitu chako kinatangazwa na mtu mwingine. Ukitaka kitu chako kiangaliwe na watu, uache watu wengine wakisambaze kwa watu wengine. Do system ya online kuangalia vitu kwa YouTube, Facebook na kokote pale. Sasa kwa sababu wale wafanyabiashara ambao wao wenyewe wangeanza kuvipromote kwa website zao, wasingepata vitu. Samahani, wasingepata watu kurichi kwa kufikia malengo yao. Lakini kwa sababu waliona YouTube, Facebook na Instagram, TikTok vipo, kwa hiyo wanaenda kuwaambia watu wa TikTok, wa social media, wa kuambia YouTube, kuambia Facebook, kuambia Instagram, WhatsApp, tuko na matangazo yetu, tuko na matangazo yetu, mchukue matangazo haya muyaweke kwa YouTube, watu waangalie. Wanapoweka kwenye YouTube watu wanaangalia kweli kweli kushinda vile wao wenyewe wangefanya. Kwa hiyo kuna nguvu mtu mwingine anapokufanyia kazi, kuna nguvu mtu mwingine anapotoa sifa zako, kuna nguvu mtu mwingine anapofanya nini, anapopromote, anapofanya propaganda kwa biashara yako kuliko wewe mwenyewe kufanya hivyo. Sasa tukiangalia upande wa radio, Kila mtu ana uwezo kabisa wa kusimama kwenye soko na kuanza kusema eneo fulani weka bango, eneo fulani weka bango. Lakini wale wafanyabiashara na wao wanaona wakianza kutembea tembea na mabango na mabango itakuwa nda. Wanaenda kwenye maredio, wanaenda kwenye television, wanawapatia matangazo. Wale watu wa kwenye radio, wale watu wa kwenye television wanatangaza yale matangazo, na baada ya kutangaza yale matangazo watu wengi wanawajua. Sasa ujio wa Yohana Mbatizaji ulikuwa kuja kutangaza ujio wa Yesu Kristo na kazi atakayoitenda Yesu Kristo duniani. Sasa wakati anasema maneno haya ya kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa mbinguni umekaribia, ni wakati Yohana Mbatizaji anafundisha wa ndugu zake Wayahudi. Ni wakati Yohana Mbatizaji anawaambia ya kwamba tubuni dhambi kwa maana ufalme wa Mungu umekuja. Sasa ufalme wa Mungu, Yesu Kristo alikuja hapa duniani. Na alipokuja hapa duniani, yeye kama mfalme wa mbinguni, ufalme wake ukafika. Yesu Kristo akaleta na yeye message hiyo hiyo, tubuni dhambi kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kuja kwa Yesu Kristo kwa mara ya kwanza kulikuwa ni kuja kuokoa, ni kuja kutafuta wale ambao wamepotea kwa ajili ya dhambi zao, wale ambao wamepotea kwa ajili ya njia zao, wamalaya wapate kutubu dhambi warejee kwa Yesu Kristo, walozi wapate kuacha uchawi warejee kwa Yesu Kristo, wezi wapate kuacha wezi warejee kwa Yesu Kristo, wambea wapate kuacha umbea warejee kwa Yesu Kristo, waongo, wazushi, wapiganaji, wasiotaka amani kwa familia warejee, watubu dhambi zao, wamwendee Yesu Kristo. Sasa sikiliza, Yesu Kristo aliyekuja hivyo na akafanya hivyo, kweli watu walitubu, wengine wakutubu. Kama leo vile vile andiko hili linatuambia kwa upande mwingine ya kwamba ufalme wa Mungu uko karibu na kurudi na kutufikia hapa duniani na kutujia tena sisi. Lakini kuja kwa ufalme wa Mungu kwa mara ya pili, narudilia, lakini kuja kwa ufalme wa Mungu kwa mara ya pili ni tofauti na kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kufa ili tuokoke, ili tukombolewe. Sisi tuliokuwa tumefungwa, sisi tuliokuwa tumepigwa, sisi tuliokuwa tunakandamizwa na mashetani, sisi tuliokuwa tunakandamizwa na dhambi ya uongo, ya kupigana, ya kutokuwa na amani katika familia, sisi tuliokuwa wachawi, sisi tuliokuwa wamalaya, tuliamini jina lake na tuokolewe. Akafa akaenda mbinguni. Vile vile ufalme wa Mungu uko karibu na kuja. Ndio maana Biblia bado inazidi kuendelea kutuambia tutubu dhambi zetu, kwa maana Yesu Kristo hatakuja. Sasa atakapokuja kwa mara hii, anakuja na option ama chaguo ama utashi, sijui option mbili, chaguo mbili ama kazi mbili ambazo anakuja kuzitenda. Kazi ya kwanza huyu Yesu atakaporudi hapa duniani ni kuhakikisha amekuja kuchukua wale waliookolewa. Waliookolewa ni wanani? Waliookolewa ni mtu yeyote aliyetubu dhambi zake. Haleluya Bwana, haleluya! Ni mtu yeyote aliyetubu dhambi zake na kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Huyo ameacha uchawi, huyo ameacha ugomvi, huyo ameacha umbea, Huyu ameacha wizi, huyu ameacha wigi, huyu ameacha kuvaa suruali mwanamke, huyu ameacha kuweka rouge baiser, huyu ameacha kuweka kilo, huyu ameacha kuweka mambo, kuweka wigi, kuweka wigi kwenye kichwa chake, kuweka meshi na madredi, kugeuza rangi. Ameacha malaya, ameacha uchawi, ameacha umbea, amejitenga na kuanza kuishi maisha matakatifu. Huyu Yesu atakuja kumchukua kwa maana ameokolewa. Kuokolewa sio kwa sababu ni mchungaji, kuokolewa sio kwa sababu ni mwalimu, kuokolewa sio kwa sababu wewe unaingia kanisani, bali kuokolewa ni hali ya kuacha vitu ambavyo Yesu Kristo hataki. Kuokolewa ni hali ya kuacha vitu ambavyo Yesu Kristo hatamani tena kuona wewe ukivifanya. Ukiviacha vitu hivyo, ukilikubali jina Yesu Kristo na kusema na achana na vitu vyote vya dunia, namfuata Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wangu, na mkumbuka na kumbatia yeye Yesu Kristo muumba wa yote. Haleluya! Bwana anasema anakuokoa, na atakapokuja anakuja kukuchukua wewe. Kazi ya kwanza ya Yesu Kristo ni kuja kuchukua wewe uliokolewa, uliyeacha dhambi. Mwanamke anayevaa suruali hajaokolewa. Mwanamke anayeweka wigi katika kichwa chake hajaokolewa. Mwanaume anayepigana na wazazi, anayepigana na mama na mtoto, anayepigana mama, anayepigana na mtoto, baba anayepigana na watoto, hawajaokolewa. Anayekunywa pombe kwa uficho, anayekwenda kwa waganga wa kienyeji hajaokolewa. Anayekwenda kwa kuiba vitu hajaokolewa. Sasa hawa Yesu Kristo anakuja kwa ajili yao. Yesu Kristo pia anakuja kwa ajili yako wewe mchawi. Yesu Kristo anakuja pia kwa ajili yako wewe mnaoabudu sanamu. Yesu Kristo anakuja kwa ajili yako wewe unaosali katika kanisa la uongo. Yesu Kristo anakuja kwa ajili yako wewe unaolikataa jina lake. Si kuja kukuchukua wewe, no, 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 bali kuja kukuhukumu wewe, kuja kukuhukumu. Maana maandiko anasema wote waliomkubali wamepewa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Yesu Kristo. Sio wale waliozaliwa kwa mwili, kwa mapenzi ya mwili, kwa yani mwanamume na mwanamke, bali walizaliwa kwa mapenzi ya Mungu, ile hali ya kukubali Yesu Kristo, hao wameokolewa. Lakini wale ambao waliomkataa wamekwisha hukumiwa hata kama wanaishi. Wale ambao ni wachawi wakakataa jina la Yesu Kristo wamekwisha hukumiwa hata kama wanaishi. Wale kama ni walevi ambao wamekataa jina la Yesu Kristo wamekwisha hukumiwa hata kama wameishi, maana hawakulitambua jina takatifu la mwana wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Sasa Yesu Kristo anakuja kwa watu wote hao kuwahukumu, kuwaingiza kuzimu. Kuzimu kuna uwashi wa moto. Kama unaungua na moto huu wa kawaida hapa duniani, ukigusa mkaa hivi unasema naungua, naungua jameni, naungua, naungua jameni, naungua. Kuzimu kuna moto ambao uko hawezi ukaelezeka, ni mziwa kama uji. Kama ulishawahi kuona moto wa volka, ule uji wa volka wa moto, sasa ufanye ule uji wa volka wa moto mara 1000, na mimi nasema kwa upande wangu tu, kwa estimation ya kwangu, ufanye sasa nguvu ama uwasho ama ukali wa moto wa volka ufanye mara 1000, ndipo labda ufikie ukali wa moto ulio kuzimu. Mwanadamu gani ambaye ataweza kuishi hapo? Mwanadamu gani ambaye ataweza kutembea katika moto huu? Ndio maana wanasema kuzimu si nchi ya furaha. Kuzimu ni nchi ya mateso ya kulia na kusaga meno. Kuzimu ni nchi ya shida. Kuzimu ni nchi ya tabu. Kuzimu ni nchi ya kulia. Hey, mwanadamu geuke, ili usiende mahali hapo kwa nchi ya kulialia, ili usiende mahali hapo kwa nchi ya kuteseka, ili usiende mahali hapo kwa nchi ya kuhangaika, ili usiende mahali hapo kwa nchi ya kukatwa vitu na kutoboa matumbo na mapepo. Bwana Yesu akasema, tubu dhambi zako, bado yuko njiani hajafika, lakini atakapofika hakute uko salama, umeendana sawa sawa na yeye. Hata kwanza tuangalie neno kutubu ni nini. Neno kutubu, tubuni. Tubuni, maana ya msingi ya toba ni kugeuka. Hey. Neno tubuni, nataka kupatia definition yake, definition. Maana ya tubuni, maana yake ya msingi ni toba inayomaanisha kugeuka. Usiniambie unaongoza kanisa na hujageuka. Anayeongoza kanisa na anayesema ni Mkristo ameokoka, lakini kwake kunaonekana mapigano na mashindano. Wewe si Kristo wa Bwana. Usiniambie umeokoka na umefanya ulevi, unafanya uchawi, unabeba, unaweka mawigi, mapambo ya Yezebeli uko nayo kwenye mwili wako, unageuza rangi. Usiseme umeokoka. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Usiseme umeokoka. Kuokoka maana kutubu, maana yake ya msingi kabisa ni toba inayomaanisha kugeuka. Una ugomvi na mtu, umefika kwenye wokovu wakati hujaokoka. Una ugomvi na mtu, unaenda kuokoka sasa, unasema sitacheka na yeye tena. Haujaokoka, unasema uongo. Una ugomvi na mtu afu unasema Yesu Kristo nimeokoka sasa nisamehe dhambi zangu, lakini unashindwa kukaa pamoja na ndugu zako, hujaokoka, unasema uongo. Maana maandiko yanasema yeye asiyempenda ndugu anafanya nini? Hajawahi kumpenda Mungu. Haleluya Bwana. Yeye ambaye hajawahi kumpenda ndugu yake hajawahi kumpenda Mungu. Maana Mungu ni upendo, na asiyekuwa na upendo hajazaliwa na Mungu. Biblia inaweka mambo yote wazi. Sasa tubuni, maana ya msingi ya toba ni kugeuka. Unasafiri, unasema mimi ndio nataka niende Lusenda Bwana, nataka niende Baraka. Kufika pale Lusenda Center ya Lusenda pale sokoni, unasimama, unachukua njia ya kwenda Uvira. Unasema hivi ndio naenda Lusenda, kumbe unaenda Uvira. Naenda Lusenda, kumbe unaenda Uvira. Naenda Lusenda, kumbe unaenda Uvira. Naenda Baraka Samani, kumbe unaenda Uvira. Halafu mbele huko umeshatembea hata masaa 5. Mtu mwingine akwambia, bwana rafiki yangu tumekutana, vipi salama, habari ya siku nyingi, salama bwana, vipi huko? Ah, sisi tuko sawa. Ah, unaenda wapi ndugu yangu? Mimi naenda Baraka. Mwenzako anakuambia sasa, huko ninakotoka ndiko Uvira, na wewe huko unakotoka ndiko Baraka. Kwa hiyo ukienda hivi hautafika Baraka hata mwaka uishi, utakuwa unazunguka huko. Lakini ukirudi huko utafanya nini? Utafika Baraka, maana huko unakotoka ndio Baraka. Yaani unageuka, unasema kumbe nilikuwa kwenye njia mbaya, kumbe nilikuwa kwenye mwenendo mbaya, acha sasa niende kwenye location nzuri ya kufanya nini, ya kufikia Baraka. Baada ya siku moja unafika Baraka. Sema amen. Kwa sababu njia ulienda kwenye njia iliyokuwa salama, njia iliyokuwa salama. Sasa tunapokutana na Yesu, tunapokuwa tuko kwenye dunia, tulikuwa tunaiba, tulikuwa tunasema mbea, tulikuwa tunaloga, tulikuwa tunafanya malaya, tulikuwa tunapigana, tulikuwa tunateta, tulikuwa tunafanya visivyofaa kwa wake wetu, kwa waume wetu, kwa mama zetu, kwa rafiki zetu, kwa baba zetu. Tulikuwa watu wa fujo, tulikuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji wakati hatujaokoka. Lakini sasa ile hali ya kusema nimeokoka na nisitajwe baya lolote kwako, yani umegeuka kutoka kwa shetani na kumwendelea Yesu Kristo. Vile ulivyokuwa unavitenda vya shetani uvitendi tena, dhambi ulizokuwa unazishabikia uzishabikii tena, unaanza kutumikia kwa Bwana, na watu wataanza kujua hakika wewe ni mchungaji, hakika wewe ni mwana wa Mungu, hakika wewe ni mtumishi wa Bwana. Lakini umesema umeokoka, tabia zile za mwaka wa 2001 ungali nazo leo. Kuokoka, kutubu ni dhambi, kutubu dhambi ni kugeuka. Anasema toba ni kugeuka kutoka njia za uovu na kugeukia Kristo, na kwa kumpitia yeye kugeukia Mungu. Uamuzi wa kugeuka kutoka katika dhambi na kugeukia wokovu katika Kristo unauisha kumpokea Kristo si tu kama Mwokozi kutoka katika adhabu ya dhambi, bali pia kama Bwana na wa maisha ya mtu. Hivyo toba inauisha kubadilisha mabwana. Hivyo narudilia, hivyo toba inahusisha kubadilisha mabwana. Bwana gani? Yaani kutoka katika ubwana wa shetani kwenda katika ubwana wa Kristo na neno lake.
Unaposema umetubu, lakini unasema umeokoka, nimekuwa Mkristo naongoza kanisa, nimekuwa Mkristo naimba kwaya, nimekuwa Mkristo nafanya hiki na kile, lakini bado matendo yale yale uko nayo. Unaenda kwa waganga wa kienyeji, unakamata watu kwa wachawi, unasema uongo, hutaki kubadilika, unaposti mambo ya mipasho kwenye social media. Wewe si Mkristo, bali wewe ni Mfarisayo. Maana Wafarisayo, ndugu zangu, wao machoni pa watu walikuwa wanajishusha, mimi ni Mkristo, mimi ni wa Yesu, ni wa Bwana wangu Mungu, Mungu wa Ibrahimu. Lakini kwa matendo yao ukiyachunguza yaliyokuwa ndani ya mafamilia yao, ndani ya kanisa zao, ni kinyume na vile Yesu alivyokusudia na alivyotaka. Yesu akaja kukuta kanisa la Wafarisayo na Masadukayo na waandishi, akaliangalia akasema, ni wanafiki ninyi. Wanafiki ninyi, kwa sababu walivyokuwa wanavifanya machoni pa watu ama walivyokuwa wanavisema vilikuwa kinyume na walivyokuwa wanavifanya. Mtu anakwambia acha dhambi bwana ya wizi, yeye anaiba zaka. Mtu anakwambia acha dhambi bwana ya umalaya, yeye anazini na waumini ndani ya kanisa. Ni unafiki, na hiyo sio toba. Toba ni kugeuza mabwana. Wakati unafanya umbea, wakati unaiba, wakati unaloga, wakati unaenda kwa waganga wa kienyeji, uko kwa bwana yako shetani. Na maandiko anasema hivi, matendo yote unayoyatenda unayatenda kwa sababu unayatenda kwa ajili ya baba yenu. Ingekuwa ninyi ni watoto wangu, Yesu anaongea na ndugu zake, ingekuwa ninyi ni watoto wa Ibrahim, mngeyatenda na kukubali matendo yangu, kwa maana Ibrahim alikubali matendo yangu na akayatenda, lakini ninyi hamyatendi kwa sababu si wanangu, bali ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Lakini sikilizeni, shetani anaposema uongo, asemi uongo kwa ajili yeye, kwa ajili wewe upate faida. Na tena ujue ya kwamba huyo shetani toka siku ya kuumbwa kwake, huyo shetani alipoasi hadi leo alianza kusema uongo kwa malaika, wa malaika wakaingia kwenye hasara. Akasema uongo katika shamba la Edeni, Adamu na Hawa wakaingia, wanadamu wote sisi tukaingia kwenye hasara. Shetani anaposema uongo asemi ili wewe mwanadamu ufaidike, ili yeye afaidike. Anakuja kwako anakuambia kataa mama yako baba yako ni wachawi. Unaishi hivyo, lakini mwisho wa siku Yesu atakapokuhukumu unaangukia kuzimu na uko ndani ya kanisa. Unaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta aliyekuloga, kutafuta nyota ya pesa. Anakupatia shetani mawazo yote haya, kufanya umalaya, kufanya umbea, kutoka ndani ya nchi, kutoka nje ya ndoa, kuchiti nkio yani. Shetani anakupatia ufanye raha zote unazozitamani kufanya ambazo zitafanya wewe usionekane kwa Mungu. Wakati utakapokwenda kuzimu, yeye anapata faida, anasema ha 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 ha. Anafurahi shetani mtu kwenda kuzimu, kwa maana misheni yake imetimia. Kama vile unavyoweka mtego kwenye mito, ndege watakavyokuja kunywa maji wanakamatika katika mitego, unakuwa na furaha ya kusema nimepata wandege zangu wawili watatu. Ndivyo shetani anavyoweka mitego ya kila aina, mifumo ya kila aina katika dunia, ili tunasike sisi, tunaswe na mitego hiyo, siku ya mwisho tuangukie sote kuzimu. Na Biblia ikasema kuzimu hili nao waka moto ya kuzimu ya Jehanamu haijawekewa kwa wanadamu, no, bali imewekewa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Na kwa sababu ya hiyo shetani yuko kwenye hasira, kwa sababu anajua ameshahukumiwa na anaenda kuzimu ya moto. Lakini kama vile wanavyosema kilio cha vifo vya watu wengi akina kilio katika kijiji, watu 10 wakifa watu wanashindwa kulia. Katika familia watu watano wakifa hakuna tena kulia, ni kuzikazika tu. Shetani naye akasema nikifa mimi na bilioni 200 ya wamalaika na milioni 7 ya wanadamu, tumekuwa wengi kuzimu, hakutakuwa kulia. Anafurahi wanadamu waende kuzimu, kwa sababu anajua hakuna mwenye dhambi atakaye kwenda kuzimu, hakuna mwenye mali ya shetani, maana dhambi ni mali za shetani, ambaye atakwenda mbinguni. Mwenye dhambi ni wa kuzimu siku zake zote.
Na kuzimu ni kulia na kulia na kusaga meno. Mateso leo wenzetu wanashuka kuzimu, walioishi katika anasa wanateswa na mashetani, wako katika moto. Labda baba yako, labda mama yako, labda bibi yako wako katika moto ya jana. Yesu akatambia kugeuka ili uonekane wewe ni Mkristo. Yale ya zamani unayasahau, yasiwe katika kinywa chako. Unaanza mstari mpya kwa Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anasema toba ni uamuzi huru kwa upande wa wenye dhambi unaofanikishwa na neema iwezayo ambayo wao upewa wanaposikia na kuiamini Injili. Wanaposikia na kuiamini Injili. Hiyo ndiyo toba. Kama hujaaminia Injili, wengi wanadhani kuaminia Injili ni kuwa mimi ni mchungaji. Wengi wanadhani kuaminia Injili ni mimi ni kwenda kanisani. No. Ndiyo ni mwanzo, maana Injili, imani huja kwa kusikiliza. Bali kuiamini Injili na neno la Yesu Kristo ni kusikia yale Yesu Kristo anayekuambia usifanye na usifanye. Ni kusikia yale Yesu anayekuambia fanye na ufanye. Usiniambie umeliamini Injili la Yesu Kristo na neno lake, alafu wewe ni malaya, alafu unageuza rangi, alafu unaweka makeup, alafu unavaa wigi, alafu unavaa suruali mwanamke, alafu unasuka madredi na marasta, alafu unacheza na kukata viuno kwenye social media. Au haujaokoka. Lazima upate toba na uombe neema ya Mungu ikufikie ili upate kugeuka na kumtumikia Yesu. Acha tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume, naye anatuambia nini? Matendo ya Mitume 3:19 hadi 10 hadi 21 anasema hivi. 19, Matendo ya Mitume 3:19 hadi 21 anasema hivi: Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu ndiyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Unasikia huko? Acha tuangalie aliyesema maneno haya ni Paulo. Kitabu hiki kimeandikwa na Paulo, wengi wanasema hivyo, wengine wanasema kitabu hiki kinaandikwa na Luka. Lakini mimi nakwambia kitabu hiki kimeandikwa na Paulo, mtume wa Bwana. Anasema hivi, hapa ambapo tumetoka kusoma ni siku moja ambao Petro na Yohana ambao ni wanafunzi ama mitume ya Yesu Kristo wanasimama wakapanga mpango, bwana leo ndio twende kwenye hekalu bwana, twende kusali kwenye hekalu. Akasema ndio tutaenda. Walipopanga safari ya kwenda, kumbe pale kwenye hekalu kulikuwa na mtu ambaye watu wanakuja wanaleta na kumweka pale kila wakati. Yule mtu anapowekwa pale anaomba hela watu ambao wamefanya nini? Watu ambao wanaingia na kutoka katika hekalu, nisaidie defra, nisaidie $2, nisaidie pesa, nisaidie pesa, nisaidie pesa, nisaidie pesa, sina chakula. Na walikuwa wanampatia, labda wengine walikuwa wampi. Sasa siku ya Mungu ikifika, ya Mungu kutenda miujiza katika maisha yako, nataka nikwambie ya kwamba hakuna atakayeweza kuipinga hiyo siku. Nataka nikwambie kwamba hakuna atakayeweza kupingana na wewe. Hata kama wataweka makamba yao ya kichawi, ama hata kama wataweka kamba zao za kibapepo, ama kamba zao za kibinadamu kufunga usisonge mbele. Nataka nikwambie Mungu akisema nafungua mlango, hakuna pepo, shetani, mchawi atakayeweza kufunga siku ya kwako. Sasa Petro na Yohana wakaenda hadi kwenye lango ya hekalu, wakakuta jamaa amekaa pale, yuko pale, anasimama pale, anasimama pale, anaomba. Lakini alipowaona Petro na Yohana wanaingia hekaluni, huyo kiwete akapaza sauti, akakaza macho yake kwa Petro, akawaangalia, akawaangalia. Labda alisema kwa muonekano wa hao watu napata pesa nyingi. Mfano, uko na shida ya dola 2000, alafu Unatembea tembea tu ama mahali ambapo upo, Tshisekedi rais wa Kongo amefika pale. Yeye kufika pale, umemkamata mkono kumwambia rais, ndiyo mimi siku nyingi nakutafuta, ndiyo sikutafuta kwa mabaya, ndiyo, lakini nakutafuta kwa sababu nina shida. Shida niliyokuwa nayo ni dola 2000 bwana, na hivi nilivyokuona kama umefika hapa na nikapata bahati ya kukamata mkono wako, hakika hakika sikuachilie hadi unibariki, unisaidie na mimi, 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 unisaidie na mimi. Tshisekedi baada ya kuona vile na yeye ni rais, anasema leta 2000, anakupatia, shida zako zinaisha. Tshisekedi anaondoka na wewe unabaki na furaha. Ndivyo alivyoona huyo kiwete. Akaanza labda kuona hawa ndio hapa kuna pita pita watu naelewa na wananisaidia, lakini ndio, lakini hawa na wakazia macho, naona wako tofauti kidogo na hawa wengine. Akakazia macho. Na Petro na Yohana walipokuwa wanasogea kufika mahali pale, na wao wakakazia macho. Ni kwa lugha nyingine wakakaziana macho. Huyu anaangalia mwenzake, huyu anaangalia mwenzake. Sema kitu, anasema nahitaji mnisaidie hela, sina chakula mnisaidie, sina chakula mnisaidie, sina chakula mnisaidie, sina pesa mnisaidie, sina pesa mnisaidie. Ghafla, yani mtu tumaini lake likawa kwa ukubwa, anapata mambo makubwa, nikawa napata hela, napata dhahabu, napata fedha. Maana ndicho alichokuwa anatamani tu, dhahabu na fedha. Petro akamwambia, ndugu yetu, sisi hatuna dhahabu wala fedha. Akakatika moyo, akasema, oh, hatuna dhahabu wala pesa. No, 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 Bwana mnisaidie Bwana, hatuna dhahabu wala fedha, tusaidie, mimi ni kiwete, hatuna dhahabu wala fedha. Lakini sikiliza, kile tulichokuwa nacho ndicho tutakachokupa. Sema amena kwa Yesu Kristo. Hawana dhahabu Petro na Yohana, hawana fedha Petro na Yohana. Wakasema, lakini kuna kitu kingine ambacho sisi tunacho, na hicho kitu tutakupatia hicho. Labda alianza kusema, mimi nahitaji pesa Bwana, mimi nahitaji dhahabu, mimi nahitaji fedha, usiniambie kitu kingine, usinipatie nguo, usinipatie kiatu, nitavaa kiatu vipi mimi kiwete? Usinipatie kiatu na sitaki kiatu mimi ni kiwete. Sisi tuna kitu ambacho tutakupatia. Mimi nahitaji fedha, mimi nahitaji mali, mimi nahitaji fedha, mimi nahitaji dhahabu. Sisi hatuna dhahabu wala fedha, ila kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mlemavu aliyekuwa anashindwa kusimama, miguu iliyokuwa inapooza, aliyekuwa anachekwa, sisi hatuna dhahabu wala fedha, ila kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mlemavu aliyekuwa anashindwa kusimama, miguu iliyokuwa inapooza, aliyekuwa anachekwa, aliyekuwa amekata tamaa ya maisha, aliyekuwa ajua atatenda kipi. Haleluya Bwana, akasimama. Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya, haleluya, haleluya Bwana, haleluya Jehova, haleluya. Akasimama. Na Petro na Yohana walipomwona amesimama, wakamwacha huko, na wao wakaenda wakaanza kuingia katika hekalu. Na yule mtu akasema, mnaniacha siwaachi, na wafuatilia. Akaanza kuwafuatilia, anaenda na furaha, nimepona, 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 nimepona. Akaingia hadi hekaluni, alafu ananyosha mikono kwa Wapetro, ndo hao walioniponya, nimepona. Watu wakasema, wewe sio ulikuwa kiwete wewe, kwa nini umetembea? Tuambie Bwana. Mimi nilikuwa kiwete kwa miaka kweli, lakini hawa wawili wamenipatia kitu. Kitu gani? Wameniponya kitu gani? Tuambie. Wakaona wapate jibu labda kwa mlemavu, kwa sababu alikuwa na furaha, anataka kila mtu amuone.
Wakageuza macho makutano Wayahudi, wakawakazia Petro na Yohana macho. Petro alipoona wamekaziwa macho na umati na mkutano wa watu, akasema, enyi Wayahudi, kwa nini mnatukazia macho? Kwa nini mnatuangalia ya hivyo kana kwamba sisi ndo tumemponya huyu? Sio sisi ambao tumemponya huyo. Huyu ameponywa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtu yule ambaye mlimsulubisha kwa makuhani, ambao wazee wa dini walikataa, ambao ninyi wenyewe mlimuua, mkampeleka kwa Pilato mtakatifu wa Mungu, akatundikwa katika mti, akauawa. Kwa jina hilo ndilo lililomponya huyu ndugu zetu. Wayahudi wakashangaa, wakapatwa na simanzi, wakasema, oh, tutende nini ndugu yetu Petro? Tutende nini ndugu yetu Petro? Tutende nini ndugu yetu Petro? Petro akawaambia, tubuni basi mrejee. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Tubuni basi mrejee. Angalia neno rejea. Hawa watu waliua Yesu Kristo bila kujua, walitenda dhambi ya makufuru bila kujua, wakaenda wakamfungisha na kusitaki kwa uongo. Wazee wa dini wakafanya mabaya, wa population ya Wayahudi wa Israeli wakakataa Masihi wa Bwana ambaye ana nguvu za kuponya, ambaye ana nguvu za kuinua, ambaye ana nguvu za kufariji. Akasema nini? Tubuni basi mrejee. Tuangalie neno kurejea. Kurejea ni hali ya mtu kuwa mahali fulani anataka kurudi nyumbani. Wakati wakimbizi wako Tanzania wanasema kwamba tunataka turejee kwa hiari yetu sisi, tunataka kurudi Kongo sisi. Ina maana Kongo pale Tanzania kambini Nyarugusu ambako wako si mahali kwao wenyewe, wanajua hivyo. Tunahitaji kurejea home, tunataka kuingia nyumbani Bwana. Nifike Lusenda nile ndagaza Lusenda, nifike Baraka nile samaki za Baraka, nitembee katika ziwa Tanganyika, nchi takatifu, nchi nzuri ya Kongo. Watu wanakuwa hivyo, warejee, maana sio kwao. Sasa kurejea kwa Wayahudi ni ile hali ya kufanya mahasi kwa Yesu Kristo, wakawa ni watenda dhambi, waovu, watu ambao hawajulikani kwa Mungu, ila kitakachowaweka wao kurudi kwa Mungu tena ni wao watubu dhambi zao, wakubali Kristo Bwana wa majeshi. Sema amena. Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya Jehova. Sema na mimi takatifu, sema na mimi, mchana wa leo ni wa kwako. Haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Sasa unapotenda dhambi unakuwa mbali na Mungu. Mbele tulisoma tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekuja, yaani ufalme wa Mungu umekaribia kwetu. Lakini hapa wametenda dhambi wakaenda mbali na ufalme wa Mungu, wakawa wanaishi mbali na kwao. Yeyote anaotenda dhambi, yeyote anayetoka nje ya ndoa, yeyote anayeweka wigi, yeyote anayevaa suruali mwanamke, yeyote anayosema uongo, yeyote anayoiba zaka, huyu hajakuwa kwa Mungu, huyu yuko mbali. Yeyote anayekwenda kwa waganga wa kienyeji, yeyote anayoiba, yeyote anayodharau mama mzazi na baba mzazi, yeyote asiyependa ndugu yake, huyo yuko mbali na Mungu. Sema amena kwa Yesu Kristo. Sema amena kwa Kristo. Sema amena kwa Kristo. Sema amena kwa Kristo. Sema amena kwa Kristo. Haleluya. Sasa kwa sababu umeenda mbali, tuangalie mfano Prodigal, ule kijana mpotevu. Kuna mtu mmoja tajiri alikuwa na wana wake wawili, yani watoto wake wawili. Yule ndogo alipokuwa njanja njanja akawa anaangalia miaka ya baba, anaona baba anakawia kufa. Siku ya mwisho akamwendea baba, akamwambia, baba yangu, ndiyo. Haleluya Bwana. Haleluya Jehova. Mimi nataka unipatie urithi wangu Bwana, naona maisha yaendi Bwana. Ah, mwanangu, mbona sijafa? Urithi wanapana mtu akishakufa, nishishakuwa kwenye kitanda nitawaandikia. Ah, baba, mimi naona wewe unakawia kufa. Nataka unipatie vya kwangu. Hata siku utakapokufa usinijali kabisa, usinikumbuke, mimi nataka vya kwangu, nianze vya kwangu. Baba yake kwa upendo wa mtoto akakubali kumpatia mtoto urithi. Akamwambia, nenda mwanangu, ukaanze vya kwako. Ukifanikisha na mimi nafanikiwa, hautakuja kuniombaomba tena kwa maana umeshajibeba. Mtoto alipopewa pesa, alipopewa urithi, Akachanganyikiwa, akaanza kupiga hesabu, nikijenga karibu na baba yangu, baba ataanza kuanza kunicontrol, kuniangalia angalia anatembeza pesa kivipi huyu mtoto wangu. Basi acha niende nchi ya mbali. Akasema mimi naenda nchi ya mbali baba, mimi hapa kuna hela. Nikifika nchi ya mbali huko ndio nitapata hela nyingi. Kufika nchi ya mbali akakuta kuna anasa za kila aina. Kuna wanawake ukawapigia simu, alo, naye mwanamke anasema ndiyo niko tayari, kuliko kwa kuuliza mimi ni wewe ni nani? Wewe unapiga simu anakujibu alo alo, niko tayari na saa ngapi nije kwako au vipi? Akakuta wanawake wako kibao, akawa anafanya nao mapenzi, mtoto mpotevu. Akakuta pombe ziko kibao, akawa anakunywa nao pombe, mtoto mpotevu. Akawakuta waganga wa kienyeji wako kibao, akawa anasafiri kwa waganga wa kienyeji, mtoto mpotevu. Pesa zake zote zikaisha katika nchi. Hadi hata wale waliokuwa wanathamini wanawake ambao baby baby sweet sweet, yani I need you, can you please call me today, I just need to feel your love. Kwao sio hivyo tena, akawa wanamwambia wewe si wa niveau yangu. Unapokosa pesa mwanamke anakuambia wewe si wa niveau yangu. Unapokosa hela mwanamke anakudharau, hata uliyemuoa anasema wewe si wa niveau yangu. Anaanza kutoka nje ya ndoa, anaanza kupata wengine. Mtoto mpotevu ghafla tena njaa ikaingia katika nchi ambako yuko, ni nchi ya ugenini, nchi ya mbali na kwao, kuna njaa kali. Mtoto mpotevu hajulikani katika nchi hii, marafiki wameshakimbia kwa maana ameshakuwa maskini. Akasema nitakula nini? Nitafanya nini? Nitaenda kwa nani? Acha nijiongeze. Akajiongeza, akasema acha nitafute mahali. Kufika mahali, akafika mahali akaanza kufanya nini? Kula chakula na nguruwe. Yaani kufanya kazi ya nguruwe na kula chakula na kulala pamoja na nguruwe. Ananuka matope, ananuka mavi ya nguruwe, ananuka chakula cha nguruwe, anachanganyikiwa na akili na fujo za nguruwe. Lakini akagundua moyoni mwake siku moja, akasema, watumishi wangapi waliokuwa katika nyumba ya baba yangu mimi wanao chakula wanakula na kusaza, hawana njaa, na mimi niko kwenye nchi ya mbali nakula matope, nalala na nguruwe, nanuka. Hapana, ni lazima nirudi nyumbani. Lakini akapata swali lingine, akasema, mimi nikirudi nyumbani nitamwelezea nini baba yangu? Maana mshahara wake wote nimeshaumaliza. Nitamwambia baba hivi, nimetenda dhambi, na kwa sababu nimetenda dhambi baba yangu, itanibidi mimi nisiwe mtoto wake, bali niwe mtumwa wake, mfanyakazi wake. Nisiitwe mwana wake tena, nisiitwe mtoto wake tena, bali niwe mfanyakazi, angalau niwe napata chakula, niwe nalala mahali pazuri, mahali pazuri. Haleluya Bwana. Sasa akaenda safari, lakini wakati wowote aliposafiri nchi ya mbali, baba yake alikuwa anasimama mlangoni kutafuta, bwana mwanangu anakawia kurudi, mwanangu anakawia kurudi, jameni, mwanangu anakawia kurudi. Labda walimwambia baba, njoo uingie ndani. Hapana, mwanangu aliyekufa hajafufuka, mwanangu aliyepotea hajaonekana, mwanangu, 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 mwanangu. Ghafla yuko mlangoni, akaona kwa mbali mtu anakuja, anarusha miguu, anarusha miguu, akasema, huyu si mtoto wangu, yule si miguu, anarusha miguu kama mwanangu, anatupa mikono kama mwanangu. Akasema njoo kwanza mfanya kazi, yule sio yeye. Akasema baba, ndiye yeye. Wakakimbilia, wakamkumbatia, wakamleta kule kwa baba. Baba akasema haleluya, Bwana ainuliwe, Bwana atukuza. Akaenda kwa mwanae, mwanae anachakaa na matope, mwanae anachakaa na harufu ya nguruwe, mavi ya nguruwe, kelele za nguruwe zinasumbua masikioni, anachanganyikiwa. Anasema baba. Akafika pale kwa baba yake akasema, baba, mimi nimekutenda kosa, nimekosa mbele zako na mbele za malaika wa mbinguni, nimekosa mbele za mbingu, naomba usiniite mwana wako, mtoto wako tena, bali nataka uniite mfanyakazi. Baba yake akatoka akasema, mwanangu, akamkumbatia, akambusu, akasema, baba, mimi nanuka matope ya nguruwe. Hapana, kinachonuka ni makosa, ni matope, ni harufu ya nguruwe, lakini sio wewe mwanangu, bado kuna neema. Akakumbatia akasema, mwogeshe huyu mwanangu.
Wakamwogesha. Mpatie kanzu nyeupe, wakampatia. Mpatie pete ya kifalme, akapewa. Fanyeni sherehe, wakachinja ndama nono wa sherehe ikaanza. Ndivyo ilivyo mtu aliyetenda dhambi mbinguni anaporejea kwa kutubu dhambi zake. Sema amena Bwana. Hawa wakaambiliwa tubuni mrejee, na wewe unaambiliwa tubu urejee. Dhambi zinakupeleka mahali ambako stahili wewe. Wewe ni mtoto wa kifalme, wewe ni taifa teule, taifa takatifu, watu wa mbinguni ambako Bwana amekuwekea makao. Ila dhambi zako, tabia ya kuishi, mwenendo wa kuongea, mwenendo wa kuvaa, mwenendo wa kutenda, unakuweka mbali na Bwana. Na kwa sababu hivi Biblia inasema tubu urejee, maana uko mbali. Haleluya. Dhambi zinakufanya unuke. Dhambi zilifanya mtoto mpotevu anuke, lakini kwa Yesu Kristo anasema na dhambi zako nakukumbatia. Kwa lugha nyingine, usijukumu ya kwamba mimi nimeua watu 7, atanikumbatiaje Yesu? Mimi nimeua watu 20, nimebaka Kongo, maana wanaume wamebaka wanawake sana Kongo. Nitafanya nini mimi? Bwana Yesu hanijui tena, mimi ninastahili hukumu ya kuzimu. Bado kuna neema ukitubu dhambi zako, utarejea na kuingia mbinguni kwa Yesu Kristo. Hatakukumbatia na dhambi zako, hatakuosha, hatakuvika vazi nyeupe, hatakupatia pete ya ufalme, maana wewe ni mtoto wa kifalme. Hiyo ndiyo kurejea. Kurejea ni kutoka mahali ambako ulikuwa na kurudi pale ambako unatakiwa kuwa. Akasema hivi, unaporejea sasa kuna kitu fulani kitatokea. Kitu cha kwanza, kutakuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo Yesu Kristo katika maisha yako. Unaanza kuona raha, unaanza kuona raha. Hutaki umbea tena, hutaki umalaya tena, hutaki uchawi tena, hutaki ulozi tena, hutaki uongo tena, hutaki kupigana katika familia tena. Wewe unatamani amani, wewe unatamani afya, wewe unatamani wengine wafanikiwe, hautaki kufunga wengine wasisome, hutaki kufunga wengine wasifanikiwe. Hawa ndio watu waliorejea Bwana. Usiseme umerejea bado tunakuona na makorokoro ya shetani. Usiseme kanisa lako ni takatifu bado tunaliona lina fujo. Yesu Kristo anasema mchana wa leo turejee. Yesu Kristo anasema mchana wa leo tukumbuke, tuseme tumekosa, njia zetu ni nyingi, Baba tusamehe makosa yetu. Haleluya. Semeni amena. Semeni amena kwa Bwana. Sasa tuangalie hapa. Tubuni basi mrejee. Anasema hivi, Mungu amechagua kuwabariki watu wake kwa kuwamwagia Roho Mtakatifu pale tu watakapokuwa wametubu. Ili upate Roho Mtakatifu, Yesu Kristo anakuomba utubu ili upate kuenenda sawasawa na njia zake, kunena kwa lugha, kuwa na ujasiri wa kuhubiri, kuwaona wamalaika, kusikia sauti zao na kutembea nao. Bwana anasema tubu dhambi zako. Amechagua yeye mwenyewe, sio eti umelazimisha. Amechagua na kuamua, nitapatia wanadamu Roho Mtakatifu, lakini wale ambao wametubu dhambi zao. Akasema katika Kristo unahusisha samani. Anasema hivi, yaani kutubu yaani kuachana na dhambi na njia zisizo za haki za kizazi kilichopotoka, pamoja na kubadilika, yaani kungeukia Mungu, kusikiliza kila kitu ambacho Kristo nabii anawaambia, na kila wakati wakielekea utii wa kweli wa Kristo. Hawa watu wanapokea Roho Bwana. Mungu anawashushia gharama kwa kuponya wagonjwa, wataponya, sio kutumia miti shamba eti niwe naona nenda kwa waganga wa kienyeji naona. Unajisumbua. Mimi naona mchana, naona usiku, naona asubuhi. Unajisumbua. Wanaoona wako kimya, wanaoona kwa nguvu za Kristo wako kimya, wanadharauliwa, lakini wanapofunguliwa macho na Kristo wanaona mbingu zinafunguka. Stefano aliona mbingu inafunguka, lakini wasioona, wengine wasioona wanampiga piga mawe tu. Kufa, kufa Stefano. Yeye ajali tena na kufa, yeye ajali tena na kufa. Anaona mbingu. Yesu Kristo anasimama mkono wa kulia kwa Bwana, anamkaribisha nyumbani. Hao ndio watu wanaoona. Usiseme mimi ni njanja wakati ujue jina la Yesu Kristo. Usiseme mimi ni njanja wakati wewe ni malaya. Usiseme mimi ni njanja na akili wakati wewe hujui Kristo. Sali Bwana mahali ambako Bwana anaambuliwa kwa kweli. Tumikia Kristo na ujana wako. Tubu dhambi zako upate karama za Kristo. Haleluya. Akasema nyakati za kuburudishwa. Wakati wote Narudilia, wakati wote katika kipindi hiki tulicho nacho na mpaka kurudi kwa Kristo, Mungu atatuma nyakati za kuburudishwa, yaani kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Ndiyo nyakati ya kuburudishwa. Mkristo halisi lazima awe na karama, awe na Roho Mtakatifu, anajazwa na Roho Mtakatifu, anaongea kwa lugha, anasimama vizuri na Mungu. Kama hujawa katika kipengele hicho, tubu zambi, tutubu zambi zetu, tumwombe Bwana tupate karama za Roho Mtakatifu, tugeuke, tuachane na umbea na ulozi na uchawi, tumwelekee Yesu Kristo. Akasema kwa wale wote watakaotubu na kuokoka watapata karama, watapata Roho Mtakatifu, wataburudishwa na Kristo. Lakini ijapokuwa nyakati za hatari zitakuja katika kipindi hichi cha mwisho, pamoja na kushuka kwa imani, kwa wingi wa imani, Mungu bado anaahidi kutuma uamsho na nyakati za kuburudishwa kwa wale waaminifu. Uwepo wa Kristo, kitu cha kwanza utakapopokea, utakapotubu sasa. Utakapotubu, wakati unatubu unapokea uwepo wa Kristo. Kitu cha pili, unapokea karama za kiroho. Kitu cha tatu, unafanya miujiza na ujazo wa Roho Mtakatifu. Hivyo vitu usivione kama ni vya kawaida, ni vitu vikubwa. Uwepo wa Yesu Kristo, yani kila saa unaona Yesu yuko karibu nao. Unaona, yani sijui kama naweza kuelezea nini. Wale ambao wanaonaga uwepo wa Kristo kwenye maisha yao wanaelewa anachokimaanisha. Wale ambao wanaona uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa malaika watakatifu wako karibu nao, wanaelewa. Sasa tutapewa vipawa hivyo, vitawajia mabaki wanaomtafuta Mungu kwa uaminifu na kuushinda ulimwengu na asili na ulimwengu asili ya dhambi na utawala wa shetani. Ukishinda hayo, Mungu anakupatia. Wewe ni mwanae, vaa kanzu nyeupe, vaa pete, pigeni sherehe, tule ndama nono, tunywe, tumeingia katika ufalme wa Mungu Bwana. Hata tuangalie hapa, akasema zije nyakati ama zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, vitu vyote. Akasema Kristo atarudi kutoka mbinguni kuondoa uovu na kuanzisha ufalme wa Mungu duniani usiokuwa na dhambi, usiokuwa na dhambi. Ufalme wa Mungu utakapokuja hapa duniani, si ufalme ule wa Uingereza ambao umejawa na kuabudu masanamu, si ufalme wa Ufaransa, wa Norway ambao unajawa na kuabudu wa Freemason, si ufalme ule wa mamlaka ya Amerika ambao inajawa na kuabudu mashetani. Ufalme wa Mungu ukija hapa duniani utakuja kuanzishwa na Yesu Kristo mwenyewe, ambao ni utakuwa ufalme wa watu ambao hawana dhambi. Kwa lugha nyingine, waliokuwa na dhambi wataishi katika ufalme wa shetani kwenye moto wa milele na milele, wakilia na kuchoka huko. Kila mtu analaumu mwenzake, ni wewe hukunihubiri, ni wewe ulinikataza nisiende kanisani, ni wewe hukunisamehe na mimi kuniomba msamaha. Unakuwa kulaumiana ulaumiana kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya kuungua na kuchomeka kwa moto. Tutubu dhambi ili katika ufalme wa Kristo tusikose, tuwe tunadesa, tuna dance pale, tunamwimbia Bwana, uinuliwe utukuzwe, wewe muumba wa kila kitu, uinuliwe utukuzwe, he Yesu, uinuliwe utukuzwe, wewe mwanzilishi wa kila kitu, uinuliwe utukuzwe, he Yesu, pokea sifa na heshima, uinuliwe Bwana wangu, pokea sifa na heshima, na utukuzwe Yesu. Tunaimba kwa nyimbo za kumsifu, kwa maana tumetubu dhambi zetu na tumekuwa katika ufalme usio na dhambi na tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Hatimaye mambo yote yaliyotabiriwa kurejeshwa katika Agano la Kale yatarejeshwa. Kristo atakomboa au kutengeneza upya viumbe vyote na kutawala binafsi juu ya nchi. Kristo na jeshi lake la mbinguni wataleta ushindi kwa ufalme wa Mungu.